Now, let me teach you a little bit about prayer. Sema prayer. Sema maombi. Now, nataka kufundisha kitu kwenye maombi ambacho ni very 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 important. Kuna kitu kinaitwa imani katika maombi. Lakini imani katika maombi itakufundisha tofauti sana. Imani katika maombi. Na nataka nikufundishe imani katika msingi huu kwamba kuna imani kabla ya maombi na imani baada ya maombi. Imani kabla ya maombi na imani baada ya maombi. Jambo muhimu ni kwamba maombi lazima yawe na imani. Lazima yaambatane na imani. Kuna vitu wanafundisha vinaitwa viambata vya maombi. Viambata vya maombi. Components of prayer. Components of prayer. Viambata vya maombi. Maombi yana components zake. Kuna vitu ambavyo vinaunda maombi ambavyo ni vingi, ambavyo mojawapo ya kiambata cha maombi ni faith. Mojawapo ya kiambata, neno kiambata maana yake nini? Maana vitu ambavyo maombi hayawezi kufanyika bila kuambatana hivyo vitu. Hakuna prayer yoyote ambayo inaweza kuwa effective isiyokuwa na faith. Lakini kuna faith ambayo unatakiwa uwe nayo before hata hujaenda kwenye prayer, unatembea nayo. Na hii imefafanuliwa kwenye kitabu cha Waebrania. Waebrania 11, tuanzie mstari wa kwanza mpaka wa 6. Maandiko yanasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Maana yake hii ni imani ambayo hujafanya kitu au hujakifikia kitu, lakini unaanza kuwa na imani. Ni imani inayokupelekea uka-act. Nina imani nikienda kwenye interview nitapata kazi. Sijaenda kwenye interview lakini imani inaanza. Nina imani nitapata promotion japo kuna vizingiti. So hii ni imani ambayo hujaenda kwenye action. Rudia tena. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ni bayana. Neno bayana maana yake wazi, dhahiri. Ni bayana ya mambo yasionekana. Hii ni imani ya kitu ambacho hujakiona. Hii ni imani ya kitu ambacho hakina uhalisi kwa nje. Basi una imani. Aha, tuendelee. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Aha, mstari wa 3. Kwa imani twafahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Now Luka, twende kwenye mstari wa 6. Lakini pasipo imani, hiyo imani ambayo imeelezwa huko, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kumpendeza nani? Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima, lazima, must. Kwa maana kila mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Neno wamtafutao maana yake wanaomba. So hii ni imani ya wakati gani? Before. Yaani ile hujaenda ukasema, I have a program of 3 days fasting. No, before that lazima uwe na imani kwamba ninaenda na napata. Hii ni imani kabla. Nilishakuona watu wanaingia kwenye maombi na doubt. Sasa unajiuliza why ameingia kwenye prayer? Anaomba amejaa mashaka. Anaomba, anaomba, naomba lakini sijui. Yaani anaomba anawalakini. So why are you praying? Ni kwamba before, kwa nini nafundisha hivi? Ukiona una mashaka usiende kwenye maombi. Nimewahi kusikia watu wanasema maombi yanatoa mashaka. No, it's not true. Maombi hayatoi mashaka. Sio kazi ya maombi. Kinachotoa mashaka ni faith. So unachotaka kufanya, ushauri wangu kama unaweza kuandika andika, before hujaingia kwenye program ya prayer, tafuta namna yoyote, kama utatafuta nyimbo za kukufariji, kama utamwabudu Mungu, kama utatafuta maandiko, kama utasikiza shuhuda za watu waliofanikiwa, make sure unaijenga imani ijae ndo anze maombi. Make sure unaijenga nini? Imani ijae. Now listen. So faith, imani. Imani ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe before prayer. Usitafute imani kwenye prayer. No. What a prayer it produce faith. Ila faith ndio ina produce prayer. Andika hiyo. Prayer does not produce faith, but faith can produce prayer. So before hujaingia prayer, na makosa mengi mnafanya hapa. Unaenda na doubt, unajua maombi unatetemeka, unajua maombi unatetemeka, ama maombi ni useless. Unajua kwenye maombi umejaa woga. No, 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 no. Build your faith. Kama ni maandiko soma. Kama unatafuta uponyaji for example, Na unataka uingie kwenye maombi kwa ajili ya kuombea uponyaji, jaza maombi yako, jaza imani juu ya watu waliopona, kwa kupigwa kwake tumepona. Tafuta maandiko kama hayo. Sitaweka juu yenu magonjwa ya Kimisri, bali kila mtu ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Ongea maandiko mengi sana, ongea maandiko mengi sana, ongea maandiko mengi sana. Yakijaza faith, then pray. Prayer ni demonstration ya kile unachokiamini. So what do you demonstrate kwenye prayer if you don't carry faith? So lolote unalotaka kulifanya, jaa faith, jaza faith, jaza imani, jaza imani, jaza imani. Ile imani ikianza kufurika, then pray. Unapokuwa unaomba sasa, then una create vitu vitokee. Una produce results. Nione mkono wako, sema, e Baba, nijaze imani ndipo niombe, kwa sababu maombi ni mwitikio wa imani iliyojaa ndani. So maombi huwa ni mwitikio tu. Masaba hata katuske baya. Maombi huwa ni nini? Ni mwitikio tu. Maombi ni mwitikio. So what is faith? Faith kama tulivyosoma ni kuwa na hakika. Lakini faith inazaa ujasiri. Inazaa ujasiri kwamba hiki kinachomwendea Mungu atanipa. Rudia mstari wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Imagine Mungu ana neno kinyume cha kupendeza ni nini? Kuchukia. So God afurahishwi na tabia ukiingia kwenye prayer you don't have faith. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa nini? Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima kwanza, lazima before hujaenda. Before hujaenda. Mtu amwendee Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yuko. Na sio kumwamini tu Mungu yupo, unatakiwa uamini kitu cha pili, na kwamba anawapa thawabu, yani anawazawadia wale wanaomtafuta. So kama una uhakika una kipato cha kitu, don't venture into prayer. Usiende kwenye maombi kama uamini utapata. Lakini kama unabahatisha, ni kama labda Mungu atanisaidia, labda Mungu atanipa, labda, usiende na labda kwenye maombi. Usiende na lakini kwenye maombi. Prayer. So prayer ni maandalizi. Kuna watu wengine wanavamiaga maombi. No, maombi before. Hata kama unasikia Roho Mtakatifu anakuambia go and pray, ile dakika 2, ile sekunde 5, build your faith before hujafungua mdomo. Na kama watu wakiwa wanaomba hivi, imagine unatengeneza faith inajaa before inafurika. Faith. This what I'm teaching is very important yo. Ndio maana watu wanatoka wanasema mi nimeomba so ni no, uliomba before. Kweli ulitumia masaa 4. Lakini Mike. Kweli ulitumia masaa 5 kuomba. Kweli ulitumia siku 3. But uliingiaje kwenye prayer? Kwa sababu preparation moja ya prayer ni kuandaa faith. Tanki lako linajaa faith. Wale wamwendeao Mungu, Biblia inasema lazima kwanza waamini kwamba yupo, namba 1. Namba 2, waamini kwamba wakimwendea atawapa. So imani inajengwa before. Oh. Before. Na nataka kila mtu ajae faith hapa. Issue inabaki kwamba nijaeje imani. Simple like this. Imani huja kwa neno. Chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. So jaa neno. Mungu anasemaje juu hicho kitu unachokisema? Kingine, jaa shuhuda. Mungu aliwatendea wangapi hilo swala? Unapoona unataka kukata tamaa juu ya jambo fulani, nenda kwenye maandiko, angalia Mungu alitenda kwa wangapi. Utagundua Mungu alitenda kwa wengine ambao walikuwa katika situation ambayo ni critical kuliko ya kwako. Jaa imani. Oh, naongea na watu hapa. Hizi shuhuda za kanisani usiwe unazipuuza, zikumbuke, ziandike shuhuda. Usiwe mtu ambaye ni wawivu. Ushuhuda wa mtu uandike, andika hadi shuhuda za watu. Kumbuka Mungu alivyomtendea yule mtu, alivyomponya pale kazini, alivyomponya na ile ajali, alivyomponya na jambo hili, alivyomponya na kansa. Jaza shuhuda, jaza shuhuda, jaza shuhuda. Zile shuhuda zitakupa imani, then pray. So imani ikijenga before prayer, ndio Mungu anasema sasa muendee Mungu. Wale wamwendea Mungu lazima waamini kwanza kwamba yupo. Namba 2, ya kwamba wakimwendea atawapa thawabu, atawapa vipawa, atawapa zawadi, atawajibu. Before. I want to pray for you. Raise up your two hands. Say, Lord Jesus, fill my heart with faith. E Mungu Baba, e Bwana Yesu, jaza moyo wangu na imani. Jaza moyo wangu na imani. Niamini kwamba upo na utanipa thawabu kwa yale nikuombayo katika jina la Yesu.
Kwa nguvu sema amen. Cha imani. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Umepata kitu? Umeelewa hiyo? Don't forget this statement. Maombi hayaleti imani, isipokuwa imani ndio inaleta nini? Maombi. Maombi hayakufanyi uwe na imani. Ila unatakiwa ukiingia kwenye maombi tayari una imani. So hii inaitwa imani kabla. Kabla ya nini? Kabla ya kuact. Kabla ya nini? Kabla ya kuomba. Now, sehemu ya pili ya imani. Hii ni imani baada, lakini kimsingi sio imani tu baada. Ni imani wakati wa maombi na baada. Ina play both sides. Ni imani wakati wa maombi na baada. Ni imani endelevu. Hii ni imani inaendelea kushikilia majibu yako. Sasa hii ndo shetani anadili nayo zaidi. Nisikize kwa makini. Hii ndo shetani anadili nayo zaidi. Now, tuko kwenye sehemu ya pili. Hii ni imani baada ya maombi, lakini inaanza wapi? Wakati wa maombi na kuendelea. Ili ukiwa kwenye maombi, especially unapokuwa kwenye kumalizia maombi yako, hii imani inatakiwa uiapply, uamini. Unaposema Baba katika jina Yesu, ninaamini na kupokea. Pale unaposema vile ni wakati. From there inatakiwa imani iendelee. Sasa hii imani shetani anaitafuta mno. Hii imani shetani anafanya? Naongea na watu wasioitikia. Kwa sababu unaweza kuja kwenye maombi ukiwa na nini? Na imani, na ukaanza kuomba kwa nguvu, lakini akakudestroy pale mwishoni, you are gone. Sasa maombi yana vitu vingi. Ndio maana wanafunzi hawakumwambia Yesu awafundishe chochote, anasema tufundishe kuomba. Maombi yana vitu vingi sana. Ndio maana nikimsikia mtu anasema mimi sijajibiwa, anajiuliza huyu anajua art ya maombi? Anajua tabia za maombi? Anajua ujuzi kwenye maombi? Anajua mbinu za maombi? So haya maombi ni muhimu sana. Tuone kitabu cha Luka, I mean cha Marko. Marko 11:24. Kwa sababu hiyo nawaambia, kwa sababu hiyo, yote myaombayo mkisali, amini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Point pale ni faith. Kwamba ukitoa faith, ukitoa imani hapa haupati. Now, aminini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa ya kwenu. Now, kuna tofauti ya kupokea na kuwa ya kwenu. Ndio maana nikisema hapa, nyanyua mkono, sema I receive. Nyanyua mikono. Pokea baraka. Pokea ushindi. Kuna tofauti ya kupokea na kuwa ni kitu kuwa chako. Kupokea ni tendo la imani. Ni tendo la imani la kuaccept. Ni tendo la imani la kuaccept your prayer. Kuaccept kile ulichokiomba na kupokea ni kitu kingine. So imani lazima iwe endelevu mpaka utakapopokea. Kupokea maana yake ni kitu kinakuwa vivid, wazi, kinakuwa tangible, kiwe mikononi mwako. So imani inatakiwa before, wakati unaomba, lakini zaidi baada. Na imani ya baada ndio inakufanya upokee. Imani wakati unaomba ile inakufanya ureceive tu hivi. Una accept, unakubaliana na Mungu. Amina, iwe hivyo. Am I teaching somebody here? Sasa wengi unajua wanafeli wapi? Baada ya prayer. So baada ya prayer shetani analeta vitisho. Na ndio maana most of you mkimaliza maombi kuna tukio. Na mjoji wai. Oh. Unamaliza maombi una furaha, unaimba hadi nyimbo, hey, unaimba nyimbo, unaimba kila kitu. Pale ndo shetani anasema wow, anakuja. Yesu anamaliza maombi, shetani anasema ikiwa ndio mwana wa Mungu. Wakati anaomba anamwangalia tu. Ikiwa ndio mwana wa Mungu. So majaribu mengi yanakuja baada ya prayer. Nataka niwatie moyo. Lengo la somo hili ni kuwatia moyo. Oh. Lengo la somo hili ni kuwatia moyo.
Oh yes.
Unayokutana nayo baada ya maombi hayaonyeshi kwamba umekuwa rejected.
Oh yes.
Yanaonyesha kwamba shetani ameona majibu yanakuja.
Oh yes.
Hapa ndio wengi wanaacha kuabudu. Hapa ndio wengi wanaacha hata kanisa. Hapa ndio wengi wanamwacha hata Mungu kwa sababu anashangaa. Baada ya maombi kuna mikasa na fululizo. Mikasa hiyo ni inaonyesha kwamba shetani ameona jibu liko njiani. Maana Biblia inasema aminini mtayapokea.
Yes.
Nayo yatakuwa yenu. Aminini mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kwa hiyo kwenye ile yatakuwa yenu shetani anawahi.
Inua mikono miwili juu. Sema, Baba, naomba unisaidie. Pale inapokuwa nimeomba kwenye kile kipengele ya kwamba itakuwa ya kwangu, yatakuwa ya kwangu, shetani ndiye anakuja. So hili ndio nataka mjue, inapokuja kwamba yatakuwa ya kwako, rudisha andiko one. Shetani anasubiriaga hapo. Tusome wote. Kwa sababu hiyo. Aha. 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 Nayo yatakuwa ni nini? Hiyo ni tense gani hiyo? Hiyo ni future tense. Mnapokea ni nini? Present. Kwamba neno kuyapokea watu hawaelewi. Neno kuyapokea sio kwamba unayaona, ni ile mmekubaliana, kama vile umesign. Umesign contract na Mungu kwamba now it is done. Hiyo inafanyika present, lakini ni future ndio unatakiwa ukiona hicho kisign leo. Ni kama check imesainiwa na unatakiwa uende ufanyeje? Withdraw. Sasa ikifika kwa hata withdraw, hapa ndo kuna matatizo. Hapa ndio faith yako inakufa. Hapo ndo utaambia yule mchungaji hafai. Hapo ndo utaambia kuna Freemason. Hapo ndo utaambia wewe mlokole kitu gani? Hapa ndo vita itainuka. Hapa ndo boss ataleta hiki. Hapa ndo vikao. Mbona nilikuwa naomba? Mbona nimefunga? Hapa kwenye yatakuwa yenu hapa. Yaani kutoka hapa kwenye present ulipoanza kwamba umeamini naye umeyapokea. Alafu yatakuwa hapa, kutoka kwenye ulipo mpaka yatakuwa yenu, hapa ni balaa. Halo mbinguni. So kuna ka step kutoka kwenye kwa kupokea na yapokea, maana yake nime agree, nimeweka agreement na Mungu kwamba amen, it is done. Unaposema amen mpaka yatakuwa yako, hapa. Hapa ndo vitu vingi vinaletwa. Hapa ndipo unaweza kuacha dini, hapo ndo unaweza kuacha kusali, hapo ndo unaweza kukosana na mtu, hapo ndo unaweza kuchongeshwa na pastor. Hapa ndo wengi wanafeli. So maombi yana vitu vingi ambavyo watu hawajui. People they think kwa sababu nimesema amen basi. No, kuna kale ka yatakuwa hapa, yatakuwa yenu. Kwa hiyo yapo pale. Lakini hapa Biblia inasema aminini. So hata itokee ugonjwa, amini. Hata kukalia vikao, endelea kuamini. Hata uote ndoto ije mbaya, endelea kuamini. Kitu usikiondoe kinaitwa nini? Imani. Kinaitwaje? Sikusikia. Kinaitwaje? Imani ni muhimu before, wakati wa maombi and after. So ukiondoa imani tu umeharibu. Rudisha, rudisha niko. Kwa sababu hiyo nawaambia ni yoyote, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnapokea. Hiyo imani inatakiwa iwepo kwenye kuyapokea, na hiyo imani inaendelea, kuna mkato ya, iwe kwenye nini? Yatakuwa yenu. Kwamba hii imani inatakiwa iendelee mpaka yatakapokuwa yenu. Nataka tuweke msemo, watu wote nyanyua mkono. Sema nitakomaa mpaka yatakapokuwa ya kwangu. Nitakomaa kuamini mpaka yatakapokuwa ya kwangu. Ikitokea nimepingwa, bado nitaamini mpaka yawe yangu. Ikitokea nimepigwa, bado nitaamini mpaka yawe yangu. Ikitokea nimepewa kesi, bado nitaendelea kuamini mpaka yawe yangu. Ikitokea nimekuwa accused, nitaendelea kuamini mpaka yawe ya kwangu. Ikitokea hata nimeletewa taarifa mbaya, nitaendelea kuamini mpaka yawe ya kwangu. Migogoro mingi inayotokea inakuja kutafuta faith uliyoomba juzi. Hamjuagi. Be careful na migogoro. Be careful na magomvi. Magomvi mengi yanakuja kutafuta ulichokiomba juzi. So, mi huwa niko very sensitive nikitoka kwenye maombi. Very sensitive. Ukinifanyia kitu nikiona hapa kuna shida, I will block you. Kwa sababu unachokijua unatafuta majibu yangu. So sitaki ujinga. If to avoid you, I will avoid you. Kwa sababu najua kanuni za prayer. Najua kutoka hapa mpaka yatakuwa ya kwangu. Hapa kuna ka distance. Hapa ndo kuna vituko. Hapa ndo Yesu anamaliza kuomba anasema amen, shetani anakuja mlimani. Kama shetani alimsubiri Yesu amalize ndio aje. Shetani anajua kabisa kati ya kitu alichokiomba Yesu mpaka kukipokea kuna kamuda hapa. Kuna kamuda hapa. Kale kamuda shetani akatumia. Na ndio maana shetani alipomwacha Yesu mlimani. Unajua Biblia inasemaje? Biblia inasema a devil left Jesus until next opportunity. Maana alikuwa anatafuta another opportunity. Ayo.
So shetani anatafuta ka opportunity yake. Anajua kabisa kuna ka opportunity hapa. Nikikatumia namaliza. Kwa hiyo watu wanaomba, ndio maana unakuta watu ni Isaka. Watu wanaomba sana, wamekonda but nothing to show. Shida inakujaga baada ya maombi, kuna kakitu wanachezewaga kirahisi, mwingine anakwazika, mwingine hasira. Hapa wengi mnachezewaga hapa. Mungu ameniambia niwape ujumbe mjue mahali pa kutegua. Ukimaliza kusema amina, be careful what you speak, be careful unawaza nini, be careful unaongea na nani, kwa sababu kwenye yatakuwa hapa kwa distance yake ni kabaya sana haka. Na anapata ufunuo. Sikusikii. Na anapata ufunuo, sisikii sauti yako. Sisikii sauti. Na anapata ufunuo hapa. Shida iko wapi? Yatakuwa. Ile unajua kuna watu wanasema nayo nikienda kwenye maombi mnapokea, wanafikiri kwamba unapokea pale pale. Unachokipokea maana yake ni ku accept, ni roho yako imekubaliana, ndio maana ya kupokea. Umesign. Sasa baada ya kusign unatakiwa upate yatakuwa. Kwenye yatakuwa hapa ndugu zangu kuna mambo. Kwenye yatakuwa hapo mkeo anainuka. Kwenye yatakuwa hapo mumeo anainuka. Kwenye yatakuwa hapo bosi anainuka. Kwenye yatakuwa majirani wanakujaga mpaka wanajua wametoka wapi. Kwenye yatakuwa marafiki wanakugeuka. Kwenye yatakuwa hadi ndoto zako zinakuwa za ajabu. Ni watu, most of you mkimaliza prayer, ndoto zinakuwa za ajabu, unashangaa. Ngoja nikutie moyo. Si kwamba umemkosea Mungu. No, ni shetani anatafuta kale kanini yatakuwa ya kwako. Juzi tumefanya maombi hapa masaa 48 majuzi juzi. Baada ya kutoka hapa nikapata taarifa ya mtu mmoja kapata janga fulani. Nikasema I need to teach people. Hapa ndo watu wanakata tamaa. Ah, inaelekea maombi haya, labda Mungu anisikii. No, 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 no. In fact mimi nikipata hiyo ndo najua maombi yangu inaenda kujibiwa. Kwa sababu kuna kitu shetani akakiona yatakuwa yangu. So shetani anachokitafuta ni kile kitakachokuwa chako. Oh, nadhani ni watu wananielewa. Na anasema kuanzia leo. So ni mkono wa kuanzia leo. Ninaposema amina baada ya kuomba, nitakuwa mwangalifu. Nitakuwa mwangalifu ya watu wananiambia nini, ninawaza nini mwenyewe, ninaongea nini mwenyewe, kwa sababu mbele yangu hapa kuna mtego. Watu mkijua hii itawasaidia sana. Na Mungu awabariki. Sijakusikia. Na Mungu awabariki. Sijaona mkono wako. Na Mungu awabariki. Nyanyua mkono wako, sema amen. Sema nitakuwa na imani kabla, wakati na baada. Sema kwa nguvu amen.